Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayosema kutunza na kuthamini jamii yako. Utawezaje kutunza na kuweza kuthamini jamii yako inayokuzunguka? Tutaanza kwa kuangalia dhana au maana halisi ya kuhifadhi mazingira. Mazingira ni nini? Mazingira ni mahali tunapoishi na kila kitu kinachotuzunguka. Kumbe dhana ama maana halisi ya mazingira ni jumla ya mahali ambapo sisi wenyewe tunaishi pamoja na vitu ambavyo vinatuzunguka. Ni pamoja, vile vile nasema ni pamoja na sifa asili kama milima, misitu, mito, maziwa, bahari na mabonde. Vile vile mazingira hujumlisha vitu ambavyo vimeweza kuundwa na binadamu ambavyo si asili kama vile majengo, barabara, reli, uwanja wa ndege pamoja na shamba. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vinapamba mazingira yetu, ni vipo vya asili na vingine si vya asili. Tutaanza kwa kuangalia shughuli zinazoongoza kwa uharibifu wa mazingira. Cha kwanza nasema shughuli mbalimbali za kibinadamu zinazopelekea uharibifu wa mazingira ni pamoja na kilimo, ufugaji au utunzaji wa mifugo, vile vile madini na uzalishaji wa viwandani. Hivyo ni baadhi ya shughuli ambazo zinafanywa na binadamu ambazo zinaweza kusababisha uharibifu wa mazingira. Vile vile anatuambia matukio asili ambayo yanaweza kusababisha uharibifu wa mazingira ni pamoja na mafuriko, mlipuko ya volkano, upepo mkali na kadhalika. Baada ya kuangalia baadhi ya shughuli ambazo zinaweza zikaharibu mazingira yetu, tuangalie shughuli ambazo zinahifadhi mazingira. Tunasema kwamba jamii lazima kudhibiti shughuli zinazoharibu mazingira ili kulinda na kudumisha maisha. Kwani tunapoharibu mazingira yetu ndivyo tunavyohatarisha maisha yetu na uhifadhi wa mazingira. Uhifadhi wa mazingira hujumuisha vitu mbalimbali kama vile kutunza misitu, hiyo ni moja ya ishara ya kwamba watu hawa kweli wanahifadhi mazingira. Vile vile kufanya utafiti juu ya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuharibu mazingira, pia kudhibiti uvunaji haramu wa misitu, kudhibiti watu wanaokatakata miti ovyo, pia kuepuka kulisha mifugo mingi katika eneo dogo, kwani inaweza kusababisha uharibifu wa mazingira kama vile mmomonyoko wa udongo na kadhalika. Tuangalie shughuli mbalimbali za maendeleo ya kijamii. Shughuli za maendeleo ya jamii ni zile zinazoongeza na kufanikiwa kwa jamii. Mfano wa shughuli za maendeleo ni pamoja na ujenzi wa majengo ya shule, zahanati, barabara, mifereji na mabomba ya maji. Hizo ni baadhi ya shughuli zinazofanywa na watu wote kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Hivyo tunatakiwa ama tunaweza kushiriki katika shughuli za maendeleo ya jamii kwa njia tofauti. Cha kwanza tunaweza kushiriki kwa ama ushiriki wa moja kwa moja. Kwa mfano, tunashirikiana na wengine katika kutunza na kuboresha mazingira kwa kupanda miti, maua na kusafisha mazingira yetu. Vile vile ushiriki usio wa moja kwa moja, hii ni pamoja na kuunda vikundi au vyama vya kulinda na kuhusisha shughuli za ujasiriamali, hivyo kuweza kupelekea kuhamasisha watu wengine waweze kufanya shughuli ambazo zitapelekea kutunza mazingira. Hapo ndipo mwisho ya kipindi chetu ama wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Zoezi letu swali la kwanza nasema mazingira ni nini? Katika swali hili utakiwa kueleza dhana au maana halisi ya mazingira. Swali la pili nasema orodhesha vitu vinavyohusika katika utunzaji wa mazingira. Katika swali hili utatakiwa kutaja vitu ambavyo vinaweza kuhusika katika utunzaji wa mazingira. Vile vile nasema taja shughuli zinazofanywa na binadamu zinazoweza kusababisha uharibifu wa mazingira. Je, ni shughuli gani ambazo zinafanywa na binadamu ambazo zinaweza zikasababisha uharibifu wa mazingira? Hivyo utatakiwa kuzitaja. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.